ABS-CBN ikiwa sambamba na mimi tumeungana vyema kabisa na Dreaming Camp Entertainment Television. Tunamleta mbeleni huyu hapa anaitwa Coco Martin. Ni katika hatua ya pili baada ya kumaliza kuitazama hatua ya kwanza, nayo si nyingine, hii hapa inaitwa Juan de la Cruz. Unaweza kusema msalaba wa chuma na sauti safi ni ya kwangu mwenyewe Shiganga Professional. Karibuni katika hatua ya pili ya msalaba wa chuma.
Salamat ho, Father.
Nashukuru sana Father,
Sa kabila ng laki ng problema ko,
wala kuna shida yote kutokea,
napapatawa niyo pa rin ako.
hasa juu ya baba huyu mtoto anaitwa Melia. Alimtoa hofu Father, mwambia kuna shida yote kutokea.
Sinong nagpapatawa?
Ni nani hasa baba huyu mtoto? Hapa pana msalaba. Huu msalaba hakuna mtu yote ambaye anaweza akautoa pale ukutani zaidi ya mtu ambaye alikusudiwa kuweza kuutunza huo msalaba, ambaye ndio yule bibi anaitwa Amelia. Msalaba huo unahitajika kwa mashetani na huyu ndio kiongozi wao. Huyu bwana tunamfahamu sana kwa wale watazamaji wa kuangalia zile series za Kifilipino, anaitwa Albert Martinez. Wanafanya vizuri sana. Yuko hapa anawaza na kuwazua. Huyu ni mkewe.
Malungkot.
Alikuja kutaka kujua nini kinachomsibu mmewe.
Diriwang tayo dahil patay.
Nimekuwa nikikusubiria sana huko ndani, lakini sasa nataka kujua kinachokusibu nini mme wangu.
Gabantay. Tapos na ang problema ng lahing aswang.
Shida ni kwamba sisi ni mashetani,
Tapos na rin ang pagkunwari.
na bila kuupata huo msalaba hatutaweza kusurvive sisi kwa muda mrefu.
Mamalis sa isang taong lupa.
Papasalamat kami sa lahat ng sakripisyo.
Nashukuru sana mme wangu kama umelitambua ila mapema.
Alam namin kung gaano mo kami kamahal. Kahit na hindi namin mo bilang
Mme wangu, najivunia kuwa na wewe, na ndio maana ukachaguliwa kuwa kiongozi wetu.
ikaw lang ang aming haring aswang na tinatawag naming ama.
Tunajivunia kuwa katika hali kama hii,
Nag-iisang ninuno sa unang aswang na si Datu at
na ni vizuri kufikiria ni jinsi gani utakavyoweza kutuokoa sisi na kutufikisha mahala tunapopahitaji.
mo lang. Gagawin kong lahat para sa iyo.
Ila tuna mimi nimekuja kwa ajili ya kukupa habari nzuri, habari njema.
Ikaw ang pinakamalapit sa akin.
Unataka kuniambia hivi karibuni mke wangu nakuja kuitwa baba?
Talaga sa akin ang opinion mo. Sige, magpahinga ka na.
Alikuwa ni mjamzito. Amempa taarifa kuwa hivi karibuni atakuja kuitwa baba. Kuna bwana mdogo anaishi naye hapa ndani. Huyu bwana mdogo ni ndugu wa mama, yani ndugu wa mke.
Pepe,
Kuna kikosi kiko hapa.
natin.
Kikosi kiko ndani ya msitu, kinaongozwa na mzee mmoja anaitwa Pepe. Kikosi kinajiandaa vyema kabisa kwa mapambano. Mzee Pepe alikuwa na wallet yenye picha, na pindi anapoitazama ile picha huumia sana.
Na pagsikat ng araw.
Usi wakati wa kulala ni wakati wa vita.
Kesa
Tuelewe kwamba tumekula kiapo kupambana na hawa mashetani, kuwawinda popote pale walipo mpaka tuwapate.
katulad ng ginawa nilang pagsalakay sa ating nananahimik na buhay. Susort
Tutawatafuta kuanzia sasa mpaka asubuhi.
habang naman lang mga tahan.
Kila kona waliko tutafika.
Alam kong matagal na nating hinihintay ito.
Na kweli mzee huyu Pepe akiwa na kikosi chake, akiwa anakielezea,
Mga mahal sa buhay.
yani watazunguka kila mahala kwa ajili ya kuwatafuta hao mashetani.
Ang sakit!
Watawafichua pale walipo.
Biktima! Sa labas ng
Ni lazima tuwaue kwa silaha tulizokuwa nazo.
ang mga naipong galit!
Tutahakikisha kabisa kwa hakuna hata shetani moja atakayebaki mzima. Tumekubaliana, wote wanakubaliana ya kuwa watawatafuta mashetani kila mahala na watawamaliza. Mashetani hawa walikuwa wamekithiri, matukio mengi yalikuwa yakitokea, na inasemekana hawa viumbe hawaishi mijini, wanaishi ndani ya msitu.
Leo wameshagundua mahala ambapo pana kijiji cha hawa mashetani. Wapo katika muonekano wa binadamu. Mmoja kati ya wale mashetani yuko na chungu anapitisha, sijui alikuwa anapeleka wapi. Alihisi alipata harufu ya damu. Pale pale akapiga kelele kusema binadamu, binadamu anawafuata kule. Binadamu akampiga risasi kabla hajabadilika. Oho.
Tumakas kayo! Isama mo si Emil.
Fanya kila jitihada muondoke hapa.
Sasama ako sa laban.
Hatuwezi kwenda kote kule bila wewe.
Tumakas na kayo!
Ondokeni hapa, mimi napambana. Basi mambo yakabadilika. Ikaonekana sasa kwamba wameshavamiwa na hivyo wanapaswa kupambana na hawa mashetani. Wafilipino wanasema aswang. Aswang ni shetani. Dogo na anabadilika. Dogo anabadilika, mama anabadilika. Kumbuka bwana mdogo kama nilivyokuambia kwamba ni mdogo huyu mama. Naye anabadilika, ni kashetani na kenyewe. Oho. Mambo yakawa hivi. Kikanuka. Kipindicho bibi anaitwa Melia.
Amelia?
Melia, vipi? Father, tumbo linauma. Oho. Melia, tumbo linauma. Ina maana sasa hapo alipo anaweza kujifungua au inakuwaje? Mpambano ni mzito kati ya binadamu na mashetani. Ni mashetani wamekuwepo kwa muda mrefu sana, na bado hiki ni kizazi kinazidi kuwepo, kinataka kuutawala ulimwengu. Amelia
Ayan na,
anaambiwa na mkunga, sukuma, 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 jikaze, jikaze, sukuma, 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 jitahidi na sukuma, jitahidi sukuma, aya sukuma.
nakikita ko na yung ulo, dali! Na, ayan na.
Melia anajitahidi kusukuma, wakati huku mambo ni mazito. Yaani wale mashetani, tazama jinsi walivyobadilika, na hakuna binadamu ambaye watamwacha akiwa mzima, wanatakiwa wote binadamu wamalize. Oh. Baba, isi mchezo. Inaitwa Jua ni de la Cruz na sauti safi ni ya kwangu mwenyewe Shiganga Professional katika hatua ya pili. Mzee Pepe anaona vijana wake jinsi wanavyoanza kuangamizwa na hawa mashetani. Meli anaendelea kusukuma. Sukuma, jitahidi. Jitahidi sukuma. Sukuma, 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 sukuma. Sukuma tena. Sukuma.
Ayan na, ayan na.
Sukuma, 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 sukuma. Mzee Pepe anaona vijana wake wanaanza kudhibitiwa. Ina maana anaanza kuishiwa nguvu. Kaja kusaidiwa. Choma kisu. Aya! Kuja dedeki. Baba. Choma choma vibaya mno. Na ndio kiongozi wa mashetani ambao wamevamiwa huku na binadamu. Huyu kiongozi ana nguvu sana. Wakati Meli huku anaendelea kusukuma, ni katika zile dakika za mwisho mwisho, Meli akisukuma sukuma, jua ndo kwanza linaanza kuchomoza. Ina maana vita ilipiganwa usiku kucha mpaka asubuhi, wakati jua ndo linaanza kuchomoza, na wale hawatakiwi kabisa kuwa na mwanga wa jua. Mtoto kazaliwa. Ha! Mtoto kazaliwa bwana. Wale wakaanza kukimbia baada ya kuona sasa mwanga wa jua Unaanza kuwa mkubwa, unaweza kuwadhuru. Wanatimka, kazaliwa mtoto wa kiume. Wale pale mashetani wanakimbia, ni pale mwanga wa jua unapotokea wanaishiwa kabisa zile nguvu zao za kubadilika, yani kufanya chochote wanashindwa, wanakuwa katika hali kama binadamu wa kawaida. Meli anakabidhiwa mwanae, anaambiwa hongera, umepata mtoto wa kiume. Alifurahi sana kumpata mtoto wa kiume. Juan de la Cruz inazidi kusonga mbele katika hatua hii hapa.
Eh, pogi naman pala eh.
Ah, kafanana vizuri sana na wewe.
Ganda ng ilong.
Nikimwangalia mdomo na pua.
Akong bahala sa kanya, Father.
Father, nilichokuwa nakitaka toka mwanzo nimekupata mtoto wa kiume. Mungu kapokea maombi yangu.
Pagdating niya sa hustong edad, ibigay niyo sa kanya bakal na krus.
Huyu ndiye atakuwa mrithi wa msalaba,
Handa na siya maging tagapagbantay.
na huyu ndiye atakuja kuokoa ulimwengu.
Dapat kabutihan ang piliin niya.
Nina imani hivyo.
Lapit niyo siya sa Diyos, Father.
Kikubwa tu ni kumwomba Mungu.
Turuan niyo siyang maniwala sa Panginoon.
Ikatokea sipo kuanzia sasa, mlee mwanangu katika maadili yote,
Palataya niya. Dahil ang pananampalatayang iyan
mfunze lilokuwa jema, na mwisho wa siku mwelekeze kuhusu msalaba.
sa kanya,
Kuanzia sasa mtoto huyu namkabidhi katika mikono yako Father.
sa kasamaan na pinagmulan niya.
Safari yangu mimi inaishia hapa. Melia kawa kimya.
Amelia?
Melia?
Amelia?
Melia? Melia kapoteza maisha maskini. Sifahamu kitakachotokea nini katika hatua ya tatu. Nachokuomba ni wewe kuendelea kubaki na mimi ili nikujuze mengi zaidi ndani ya kitu ya nguvu yapi inaitwa Juan de la Cruz. Naimaliza ya tatu, ya pili, ya tatu ndio hapa ya Juan de la Cruz. Mwabeja sana.